Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa kunijalia pumzi, niko salama.
Mambo yanakwenda? Bwana, safari Simba Day tunaona maandalizi yamepamba moto kweli kweli. Kila sehemu tunasikia sikia Simba Day safari pengine mnataka kuifanya ya aina yake na kibabe sana. Bwana, kulikoni kwenye Simba Day safari kuna nini?
Simba Day siku zote huwa inaenda kwa nyakati tofauti, na mimi niwapongeze director wa jambo hili, kila siku wanakaa kuendelea kurudi sasa kuwafikia wana Simba. Mimi hili jambo nilipongeze sana, ndio jambo nilikuwa nalisubiri muda mrefu, sababu hata Simba Day moja ishai kufanyika Arusha wakati inaanza pale na kina Mzee Dalali, washai kufanyika Simba Day Arusha. Na hii pia tunaenda kufungua hamasa za Simba Day mikoani, lakini pia siishie hapo, tuibadilishe mwaka mmoja pia Simba Day ikapigwe tena mkoani, isiwe imepigwa mara moja tu katika Simba Day zote ambazo tumecheza, ikapigwe tena mkoani. Tuwe tunabadilika badilika kama inavyokuwa hizi mechi za ngao ya jamii ambazo zinavyobadilika, tunapenda kucheza mkoani au za FA. Iwe ndio vizuri tuwafikie wana Simba kokote walipo, sio wana Simba wako Dar es Salaam tu. Simba wapo kila kona ya mkoa. Huu ni mkoa pia na ile naye mingine kule ni mikoa. Kwa hiyo tuifikie mikoa mingine pia kuwapelekea zile mechi nao wakaenjoy wakafurahie. Sio kila Simba Day iwe inapigwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo itokee Simba Day itakuja kupigwa Zanzibar, sawa bwana. Simba Day ikapigwa Mkwakwani Tanga, Simba Day ikapigwa CCM Kirumba Mwanza, Simba Day ikapigwe wapi kule Shinyanga, Simba Day ikapigwe Mbeya, ikapigwe Kigoma, ikapigwe Bukoba, ikapigwe Iringa, ikapigwe Songea huko, kila sehemu sito hiyo ifikie. Na Simba Day iende ikapigwe kwa ndugu zangu kusini huko. Umeona bwana? Huku kichimama mchale, ukikimbia mchale, ukilala mchale. Nako ikapigwe Simba Day ili tuwafikie wana Simba kokote walipo. Hii ndio itakuwa jambo jema sana tukiwa tunatoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Isiwe tu kwenda kufungua tu hizi hamasa. Tuanzie hapa, lakini hatua inayofuata niwaombe viongozi wenye mamlaka ya hili jambo, basi Simba Day tusiwe tumefanya Arusha tu kwa mara moja, basi iwe mwendelezo sasa. Baada ya kufungua mkoa huu, basi na mkoa huo huo ikiwezekana mechi ikapigwa. Yaani tunapofungulia hamasa, mimi ombi langu na Simba Day ikapigwe huko huko.
Labda wanafanya Simba Day ifanyike Benjamin Mkapa kutokana na wingi pengine wa mashabiki huko mikoani viwanja havitoshi kubeba wingi wa mashabiki wa Simba, ndio maana Benjamin Mkapa inaonekana kutosheleza mahitaji ya wanasimba kwa sababu inabeba zaidi ya watazamaji 60,000. Pengine hilo ndio jambo ambalo Simba wanaazimia kulifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hata Benjamin Mkapa pia tunasema utabeba mashabiki wengi. Simba wana mashabiki wangapi? Simba wana mashabiki takriban, kwa research yangu niliyoipiga mimi, karibia milioni 40. Yaani zile za haraka haraka milioni 40. Milioni 40 ule uwanja wanakaa hapa. Kwa jumlisha wanachama pamoja na mashabiki wanafika milioni 40. Wanakaa Benjamin Mkapa. Hawatotosha. Benjamin Mkapa unaingia mashabiki 60,000. Temeke peke yake na zaidi ya watu milioni 3. Temeke peke yake ambaye hawawezi kuingia tu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, uwanja hata kama unaingia mashabiki 10,000, watakaoingia ndio Simba. Yaani kikubwa tuwafikie wana Simba kokote walipo. Mimi ndio malengo yangu. Kwani KMC pale mechi zetu za nyumbani tumecheza pale, wanaingia mashabiki wangapi pale KMC?
Wanaingia wachache tu.
Si wachache tu. Lakini watu wanaenda, wengine wanabaki kwenye runinga wanaangalia. Kwani hawakufuatilia mechi zao za ligi za nyumbani zote zilizochezwa pale? Simba mechi 13 wamecheza KMC. Michezo miwili tu ndio walicheza Benjamin Mkapa. Je, hatukumaliza msimu katika michezo tuliocheza nyumbani? Wote waliingia pale, watu walilalamika. Hakulalamika, na bado kuna mechi nyingine watu walikuwa hawajai. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sioni sababu kwamba lazima tuje Benjamin Mkapa. Mimi ombi langu hii kwenda kufungua hamasa isiishie hapa tu. Tunapofungua hamasa basi huko huko uwanja utumike huko huko na mkoa huo huo, ili tuwafikie zaidi. Tusiwafikie tu kwenda kuwapelekea kwenye ufunguzi wa hamasa. Nataka tuwafikie mpaka kwenye mechi, kwenye kucheza, ili liwe jambo jema zaidi. Mimi hili nimelipongeza, lakini isiishie hapa. Hamasa kama ni Iringa, basi uwanja upo pale wa Iringa, sababu muda mrefu pale hakuna timu, tukakipige pale. Mimi ndio itakuwa jambo langu, itakuwa limeenda vizuri. Yaani isiishie kwenye kufungua hamasa afu mechi inakuja kupigwa Lupaso. Tufungue hamasa na mechi ipigwe hapo hapo. Hiyo ndio itakuwa jambo jema sana kwangu. Kwa hiyo hili mimi nalipongeza, lakini pia ilitokea tafaruku msimu uliopita kwenye ufunguzi wa hamasa za Simba Day. Kwa mara ya kwanza tumeanza kutoka nje ya Dar es Salaam, zilifanyika Morogoro. Watu walipanda SGR. Ilitokea vurumai kubwa sana pale kwenye changamoto ya tiketi. Na huyo huyo alopewa hicho kitengo alioharibu pale, na huyo kaenda kutengeneza tena sintofahamu mkoani Iringa. Ile limeniuma na imenisikitisha sana. Mimi baada ya kufanya press ya pili ile, baada ya kumtaja Chiko, huyo mtu akaviambia vyombo vya habari visinihoji mimi, na chombo chochote ambaye kinanihoji mimi basi kisiende kwenye press ya klabu ya Simba. Alifikia huko. Ukikaa yeye ndani ya Simba, yeye ni mtu kaajiriwa kufanya kazi Simba. Achana na wanachama wake kwenye tawi lake. Umeshaajiriwa kwenye kile kitengo.
kufanya kazi kwenye kile kitengo. Kile kitengo wewe unalipwa. Kama kile nilichokiongea mimi kiko tofauti, kuna mamlaka zake za kunipeleka mimi, sio kuvizuia vyombo vya habari, kuvinyima uhuru wa kurusha habari ambaye sisi tunapeleka kwa jamii. Yeye alitumia ubepari wake huo kama Mangungu, aliviambia vyombo vya habari na vikao vinaogopa kwenye kufanya vipindi na mimi, lakini vile ambaye vimekubuu vinaendelea kufanya vipindi na mimi kama kawaida. Hakuogopa kelele zake. Lakini mwisho wa picha mimi alioniona kwamba mimi sifai na muataki na muharibia ugali wake na chuki naye labda binafsi, majibu yameonekana. Ahmed Ally wakati wana mchakato wa kupeleka jambo hili Iringa, wamempigia mwenyekiti wa matawi pale Iringa mkoani kwamba kuna jambo msimu tunaleta hapo, andaeni proposal na kila kitu tutakisimamia sisi. Wakasema haina shida, tunashukuru, jambo jema mmelileta mkoani kwetu, haina shida. Mwenyekiti akaunganisha mwenyekiti wake wa matawi wote, wakakutana, wakafanya vikao, wakakubaliana waliendee jambo, na walishaanza kuliendea jambo, washafanya mpaka promo kuliendea jambo. Lakini mwisho wa siku director wa lile jambo ni Chiko, itabidi asafiri na mwenzake wakiwa wawili, sijui mwingine ni nani, sababu mwenyekiti nilipomsikia kwenye chombo moja cha habari, huyo mwingine hajanitajia jina, nadhani sijamjui jina. Umeona bwana, yeye anamfahamu Chiko, ndio alimtaja moja kwa moja. Chiko wakati anasafiri kuelekea kwenye kufanya kile kikao cha mipango mkakati sasa, na kila kitu huku kikao tayari kinaendelea cha hamasa, watu wanachanga nauli za kutoka vijijini kuja Iringa mjini kwa ajili ya kuja kwenye ufunguzi wa hamasa za Simba Day. Chiko anakwenda kule, hakufika pale Iringa mjini, ameenda Mafinga wilayani. Umeona? Anapigiwa simu viongozi wa kule, sababu walikuwa na taarifa wote wa Mafinga walikuwa wamewasiliana kwamba jambo litafanyika pale, kila kitu wanajua. Lakini mwisho wa picha wakaenda kufikia Mafinga. Vipi wanauliza wewe umefikia Mafinga? Iweje ugeni ufikie Mafinga kati makubaliano ufikie Iringa mjini? Tufanye kikao hapa, tujue tuna bageni vipi kuhusu hilo jambo, ni kitu kifanyike ili kukamilisha jambo hilo. Iweje wafikie huko na kati sio makubaliano ya awali? Yule mwamba itabidi ampigie Mediali. Mediali, bwana naona kuna utofauti. Tulikubaliana kwamba jambo lifanyike hapa. Na sisi tushabuki mpaka hoteli ya kufikia wageni wetu. Sawa? Lakini mwisho wa picha wageni hao kufikia hapa, wamefikia Mafinga na wamefika hapa saa 7 mchana. Na vikao vyote wamefanya Mafinga. Umeona bwana, wamefika hapa tumesalimiana, tumeongea hapa na pale, hakuna kilichoendelea kwamba lazima kwamba jambo litafanyika Mafinga. Inakuwaje tu ghafla? Na kati sisi tayari tushaandaa kila kitu kuelekea jambo hilo na tushahamasisha kila kona. Sisi wana Simba watatuonaje? Sisi tutaonekana wanafiki. Tumehamasisha kitu afu kitu hakifanyike hapa. Kwa nini tuliwapelekea ile taarifa wakati haiko official? Maana sisi sasa tayari tunadhalilika kwenye hili. Inakuwaje? Ahmed Ally akasema kwamba hapana, tukio litafanyika hapo hapo Iringa mjini, haitofanyika Mafinga. Kukawa na vice versa kwa wale walioenda wenye proposal yao kusimamia masuala yale ya kuandaa kila kitu. Sawa, wameenda tofauti. Taarifa iliyotoka kwa Ahmed Ally ikawa tofauti. Lakini mwisho wa picha wale wakaambiwa waendelee na ratiba zao kama kawaida. Mwisho wa siku, siku ya Ahmed Ally anatoka Songwe Mbeya anakuja kuitisha presi ya kuelekea kwamba tunaenda kuzindua hamasa sehemu fulani. Hakutaja Iringa mjini, ametaja Mafinga. Iringa mjini akaomba radhi kwamba tukio litofanyika Iringa mjini tunaenda kulifanyia Mafinga. Kama Simba wao walijua moja kwa moja jambo wataka kwenda kulifanyia Mafinga, kwa nini waliwapa proposal wa Iringa mjini ili waandae waanze kutoa promo, na promo zilishaandaa, washatumia gharama kufunga watu visipika, kutembea vijijini kutoa promo, na watu washaanza kuchanga. Hii inatengeneza nini? Kwa hiyo kile nilichokizungumza kwenye press kumtaja Chiko kwamba huyu hafai kwenye hichi kitengo, nilionekana mimi chawa, mnafiki, simpendi Chiko na maslahi yangu binafsi, sawa, au na chuki zangu binafsi na Chiko. Kumbe mimi sipo kwa ajili hiyo, nipo kwa ajili ya kuitakia mema klabu yangu. Yoyote anaokaa kwenye kitengo cha Simba Sports Club akisimamia kiuweledi, mimi sina shaka naye, kwa sababu nahitaji kila sehemu ikae njia kuu, kila mwana Simba apate anachostahili. Lakini kama unawabagua wana Simba, wao wanatengeneza nini hapa? Kwa hiyo Chiko nimemuona toka pale station pale stand ya SGR pale posta, alichokifanya pale, kwa sababu nimekishuhudia kwa macho yangu, kilikuwa tofauti na msemaji alichokizungumza, na ndicho alichokifanya tena msimu huu. Ni vile vile ni ufunguzi wa Simba Day, karudia tena tena, kaenda kufanya mkoani, sio Dar es Salaam, mkoa huu wa Dar es Salaam, kaenda kufanya mkoa nje ya Dar es Salaam, Iringa. Na mwenyekiti kaenda mbali baada ya kusikia kwamba jambo limetangazwa na Ahmed Ally kwamba litafanyika Mafinga. Yeye amesema kabisa kwamba yeye na wenzake wote, kwa sababu wanamkubali, maanake wao hawatoshiriki kwenda hapo Mafinga. Sawa? Hawatoshiriki kwenda wapi? Kwenda Mafinga. Na watu hawatoshiriki kuja kwenye mchezo wa Simba Day, na wala hawatoshiriki kuja kwenye michezo mingine ya ligi kuu. Hii kauli tu peke yake ukisema kwani msiposhiriki nyinyi, kwani Simba ni nyinyi tu? Wapo wadau ambao wamejibu hivyo, lakini haitoshi kujibu hivyo, sio afya na sio suluhisho. Mpaka watu wanafikia kutamka kauli hizo wamechukia. Na akaenda mbali akasema kuna viashiria vinawezekana vya rushwa.
Labda wale wametumia mkono wao wanauona labda uko juu kwenye hilo, ili kuwavuta kina Chiko waende kule, isifanyike pale. Kati awali ilikuwa ni pale, kwa nini waambiwe wao waandae afu baadaye iende Mafinga? Sababu za msingi ni nini? Kwa hiyo hii ni mgawanyiko ambao unatengenezwa ndani ya Simba. Kwa hiyo tunaomba kabisa hiki kitengo, huyu mtu mliompa, hebu jaribini hata kumuonya. Hakuna mwanadamu alokamilika, kila mwanadamu ana mapungufu. Jaribuni kumweka sawa kwenye hichi kitengo, asikitumie vibaya, asitumie kama silaha ya kuwahukumu watu. Anavihukumu vyombo vya habari, anawahukumu wana Simba yao. Hii maana yake nini? Hii ina faida gani? Hii ina afya gani? Hii haina afya kwenye Simba yetu. Kwa hiyo tunaomba mlompa hichi kitengo na huyo mwenzake ambaye akaenda nayo, kama mlikubaliana nao nyinyi viongozi kwamba akaenda akafanya hivyo akabadilishe ratiba ghafla kwenda Mafinga, basi nyinyi ndio mtakuwa mmewakosea wana Iringa. Kama yeye na mwenzake walioenda ndio wameenda kulifanya hili, maana hao wameenda kuwakosea wana Iringa na wana Simba wote, wanatukosea. Sawa? Wakienda Mafinga ndio wana Simba wote wa Iringa, wakienda Iringa mjini ndio wana Simba wote wa Iringa pia, kwa sababu yote ni Iringa. Ile haitwi Njombe, ile inaitwa Iringa, ni mkoa ule ule. Kwa nini mkoa mmoja mwanze kuwagawa wana Simba? Na hao wote walikuwa wanakubaliana, wanakutana, wanaelewana. Je, kuelekea msimu ujao, je, hao matawi wanaweza wakakutana, wakapanga kitu wakaelewana? Tayari wanaonekana kwamba wale wamevutia kwao, kumbe ikawa sio wale kuvutia kwao, hawa tu walioenda ndio wamesababisha hilo. Hamuoni kwamba mnatengeneza mmomonyoko ndani ya Simba? Kwa hiyo mimi naomba kwenye hili, hawa watu ambao mmewapa hichi kitengo, hakikisheni mnakaa nao, waachane na hizi habari. Tunaelekea kwenye msimu mpya, hatuhitaji kutugawa wana Simba. Kama mmegawika nyinyi ndani, mjigawe wenyewe humo ndani, lakini msiwagawe wana Simba. Mimi yangu ni hayo. Kama mimi nilionekana mbaya, lakini Chiko katajwa tena Iringa. Je, mimi nilikuwa nao wana Iringa? Ili mjue kwamba huyu mtu mimi sikumtaja kwa mabaya, nimemtaja kwa kuitakia mema klabu yangu ya Simba. Majibu ni hayo hapo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nikutakia majukumu mema.